Bravo. Nacheka kwa sala. Una hata nauli. Nikulipie?
Ah. Eh bwana, wewe ukasema Simba anajua, Simba anajua. Haya. Umeona alichokifanya? Douglas, umeona wale watu? Unaona wana furaha. Lakini baada ya muda tu utaona wanapigana.
Wewe umejuaje? Kwani wewe ni nabii au?
Ah, see. Nacheka kwa furaha sana. Maana sasa nipo huru. Ama kweli wanawake wote ni mashetani. Na wewe achana na mke wako, uwe sawa na mimi.
Wazami boya kama wewe. Wewe kwa mwanaume kweli, usingeweza kumwacha mkeo na mtoto mdogo kama yule. Umuonee huruma mzee. Wewe una tabia za kike, wewe ni shoga babu.
Oa mwanangu mimi shoga. Oa mimi mwanangu shoga.
Wewe shoga mzee.
Mimi shoga mwanangu. Mimi shoga.
Hebu acha nini basi?
Sike, mlete. Bora nisikie mwana nishika mimi tu.
Acha basi.
Ananing'ata, ananing'ata.
Sio fair kabisa. Nyinyi mnapigana watu hawazi, watu wote waanze kuwatazama nyie. Eh?
Kale ananiita mimi shoga.
Ah, sasa maneno gani haya, maneno ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu?
Mimi siwezi kuwa shoga huyo.
Sikiliza. Kwani watakatifu? Eh? Kwani watu safi katika mioyo yenu? Sisi ni wamoja. Eh? Tanzania, Afrika yote kwa ujumla. Tunatakiwa tuwe tupendane, tuwe na upendo. Eh? Sio vizuri bana. Eh? Hebu sio fair, hebu naomba mpatane tu mweke sawa bana. Naomba mpataneni. Hebu muombe msamaha. Ombaneni msamaha, yaishe. Fanya hivyo bana. Ah, sikiza, ombaneni msamaha kihekima kabisa. Ombaneni msamaha. Okay. Yes.
Wanaume watushikilie mambo mara mbili. Mimi kwangu yameisha.
Hivyo ndio inavyotakiwa.
Ndio karudia sasa.
Safi sana. Wow, Mama Taifa. Ah, unafanya usafi mke wangu?
Yes.
Kweli? Taifa mwanangu, hebu tabasamu basi na wewe. Ehe. Furaha yangu kuwa na wewe kipenzi. Na tumtumikie Mwenyezi Mungu mpaka pale atakaposema basi sasa inatosha.
Ni kweli mume wangu, amani yangu kuwa na wewe, mtu ambaye napinga uovu, napinga siyofaa.
Nimefurahi kusikia maneno yako mazuri mke wangu. Asante sana. Na kikweli mimi naenda.
Sawa mume wangu, nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yetu.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri.
Faraja sana.
Sawa basi. Taifa, goodbye.
Ah, mwage baba
Goodbye. Sasa mwanao leo kakasirika.
amekasirika ndio. Ah, basi baadaye mume wangu.
Okay, see you.
Ah, bye. Ah, basi nenda ndani. Nenda angalia.
Nashukuru sana madam. Nilikuwa mtu wa kuziakiwa sana hapo mtaani. Ila kampuni hii ya BAE GTCO inaenda kuniheshimisha sasa. Na leo niunganisha ni mtu mwenye busara sana na yupo mtaani anakomboa kweli kwenye vijana wenye kuleta ukatili.
Wanangu, katika masuala mazima ya kutafuta michongo ya pesa, kuna mtu kanizulumia. Mtu umepata yote pesa, alafu mtu bahati gani pasi kwa pasi kanipa ruhusa mwanangu, afu kajichora.
Mtu gani huyo mdogo wetu?
Kwa mwanangu mimi simjui jina, nimekutana naye tu katikati, simjui jina.
Wadogo sikia, amesha kuambia kwamba mtu yote anakuzingua niambie mimi. Kwani hujaniambia?
Mwanangu mimi simjui jina, tatizo.
Umjui jina sasa ulikuwa unapiga mishi gani mwanangu? Umjui jina, acha ni wewe usifikiri za kichoko hizo mdogo wangu, wewe mimi unazinguaga kila siku mimi nakukatazaga. Hizo mishe mwanangu kama unazipata nisitue mimi kaka yako. Mimi ndo najua hata unaleta mchongo wa dharau.
Sasa mwanangu, katika maisha hii ile pale ilikuwa kitu cha fasta fasta.
Jua kabisa unamjua.
Namjua hadi sura namjua, ila jina nimesahau.
Wasema sikia, sikia mdogo wangu.
Kulikoni? Mnafanya nini? Wakati wa kupambana nyinyi mnafuta bangi kweli? Hebu shuka wewe. Je, hata afya yako. Inabidi wewe upambane ujenge taifa la Tanzania. Kulikoni unafanya ujinga kama huu? Si umenielewa? Utakuja kunikumbuka siku moja.
Hivi yule ni nani?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua Mungu hupenda mwenye upendo, mwenye imani na kutii.
Unazungumzia upendo? Mimi siamini kabisa upendo kwenye hii dunia, maana binadamu wamebadilika. Huwezi amini, nilimpenda mwanamke nikamkabidhi moyo wangu na maisha yangu kwa ujumla, lakini leo amenibadilika, amenikatili, amenisaliti na nikuona ni kama sifai.
Ah, unajua brother, nimependa na nimepata kitu kutoka kwako.
Kazi zipo nyingi sana kwenye kampuni. Tunaomba tuwe mwenye nidhamu na heshima. Karibu kazini.
Asante. Nimependa na nimepata kitu.
Ah, kijana. Okay, poa. Oh, Tanasha. Oh, shafika.
Eh,
Vipi sasa? Lete chai au juisi?
chai ya nini na juisi Nicholas? Muda umeshaenda huo kwenda kazini. Nimekuja hapo umesema kuna kitu unataka uniambie. Kwa hiyo
Unajua Afrika bwana. Ukifika nyumbani kwa mtu, weka tupatie baraka kidogo.
acha mambo yako basi. Ni muda huo kwenda kazini. Alafu isitoshe tumechelewa sana.
Oh, anyway, si unajua tena bila wewe bwana pale ofisini mimi si kitu wala si chochote.
Mbona sasa unakaa mbele yangu?
Ah, usijali mama, si unajua tena. Unajua naumia kiasi gani juu yako. Namaanisha nakupenda.
Upo serious kweli? Nicholas, unajua fika mimi ni mke wa mtu. Ina maana umeniita hapa kwa ajili ya kunizalilisha, si ndio? Mimi ni mwanamke, sio wale wanawake wa kudhalilishwa kama hivi. Tena usije ukarudia kitu kama hicho.
Tanasha, nipo serious zaidi ya serious.
Action.
Baby, umeshakuja? Nimekumisi. Leo nimekumisi sana.
Sikutaki.
Nini sasa?
Nimeshasema sikutaki. Chukua kichwa cha kwako na uondoke.
Kwani nimekukosea? Nisamehe basi mume wangu.
Naomba uondoke.
Au kwa sababu nimeenda kwa Mama Amina bi.
Sitaki kujua Mama Amina au Mama Mwajuma.
Nisamehe basi.
Naomba uondoke, uelewi?
Mambo mengine tunaweza tukaongea mume wangu kuliko kufanya vitu
Toka kwangu.
Nisamehe mume wangu kama nimekukosea.
Endelea kuniigizia.
Mimi nisamehe, naumia.
Niigize, naleta masinema.